Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnati wa ala manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Yafungua. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, katika kitabu Tanbihatun ala ahkamin takhtassu bilmu'minat, tutaondokea katika masala tuliyosimamia katika darsa ya jana, nayo ni masala yanayopatikana katika al-faslu al-khamis, kipengele namba 4. Anasema salatu nisai jama'atan, swala ya wanawake pindi watakaposwali katika hali ya jamaa. Salatu an-nisai jama'atan, swala ya wanawake watakaposwali katika hali ya jamaa kwa pamoja. Biimamati ihdahunna, kwa uimamu wa mmoja wao, yani akateuliwa mmoja wao awe ni imamu katika swala ile ya jamaa. Biimamati ihdahunna, kwa uimamu wa mmoja wao katika wanawake wale. Fiha khilafun baina alulamai baina mani'in wa mujizin, katika jambo hili kuna khilafu baina ya wana wa vyuoni. Wametofautiana wanawavyuoni wetu wa Kiislamu baina mani'in, baina ya mwenye kuzuia hilo, yani wapo wanawavyuoni wanaona kwamba hiyo swala hakuna, haikuthibiti, wa mujizin, na wapo wale wenye kujuzisha, yani wale ambao wanaona kwamba wanaweza wanawake wakaswali swala yao kwa jamaa. Biimamati ihdahunna, kwa uimamu wa mmoja wao. Wal aktharu, na wingi katika wanawavyuoni, ala annahu, wanaona kwamba ala annahu, juu ya kwamba jambo hilo la mani'a min dhalika, hakuna kizuizi kinachotokana na jambo hilo au kizuizi chenye kuzuia hilo kisheria, kwamba wanawake hawawezi kuswali swala kwa jamaa, mmoja wao akateuliwa kuwa ni imamu wa kuongoza jamaa ile, pana khilafu. Wal aktharu, na wingi katika wanaovyuoni wanaona ala annahu, juu ya kwamba la mani'a, hakuna kizuizi, bimaana inafaa, min dhalika, kwenye jambo hilo, lianna annabiya sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama amara umma Waraqata, alimuamrisha Ummu Waraqa anta umma ahla dariha, awe imamu, anta umma, awaongoze, awaswalishe, awe imamu ahla dariha, kwa watu wa nyumbani kwake, waswalishe, waongoze wale ambao hawajui kuswali au wale ambao wako chini yako katika daraja za kuifahamu dini. Wewe mwanamke utatangulia kuwa imamu wao na utawaswalisha, watakufuata wewe. Hadithi hii rawahu Abu Dauda wa sahahahu Ibn Khuzaima, ameipokea Imam Abu Daud na akaisahihisha Imam Ibn Khuzaima, ikawa ni dalili ya wale ambao katika wanaovyuoni wanaona kwamba inajuzu wanawake wakitaka kuswali swala ya jamaa mmoja wao awe ni imamu, basi wakategemea hadithi hii wakaona kwamba hilo jambo hakuna kizuizi kisheria, inajuzu kufanya hivyo. Wa ba'dhum, na baadhi yao, yani wa ba'dhu ahli ilmi, na baadhi ya wanawavyuoni, ukiachia hao wanaona kwamba inajuzu kufanya hivyo, kuna wengine wametoka, wamefika mbali zaidi, wamesogea mbele kuliko hawa. Yara istihbaba dhalika lihadha alhadithi, wanaona kuna mapendekezo hasa kwamba wanawake wakikutana pahala gurupu, kwenye shughuli, kwenye harusi, kwenye maziko, kwenye hivi, kwenye vile, wakakutana pahala hapo na ikawa wao wanafanya mambo yao pale, iwe ndani ya nyumba, iwe kwenye holi, iwe vyovyote vile, Ukifika wakati wa swala isiwe kila mmoja anaswali kivyake vyake. Ghair. Taib, yangu mimi imekuja hii mwanzo na nyingine imekuja hivi. Kwa hiyo mimi nitapita hii kwanza alafu baadaye itakuja hiyo, sio? Taib. Wa ba'dhum, na baadhi ya wanavyuoni, yara, wanaona istihbaba dhalika, mapendekezo ya jambo hilo, kwamba hivi ndivyo inavyopendezeshwa wakiswali wanawake au wakikutana wanawake, asiswali kila mmoja kivyake vyake, shatta, kila mmoja kivyake vyake, bali wakusanyane pamoja, mmoja wao awe ni imam. Lihadha alhadith, kwa kutegemea hadithi hii, ilo kundi katika wanavyoni. Wa ba'dhuhum, na baadhi yao, yani baadhi ya wanawavyuoni, yara, wanaona annahu, ya kwamba jambo hilo ghairu mustahabin, halipendezeshwi kabisa, haitakiwi hivyo. Wa ba'dhuhum, na baadhi yao, yara annahu makruhun, wanaona kwamba jambo hilo linachukizwa, inachukizwa wanawake kufanya hivyo, kuswali kwa jamaa. Wa ba'dhuhum, na baadhi yao, yara jawazahu fi nafli duna alfardhi, wanaona kwamba linajuzu jambo hili, lakini kujuzu kwake vipi? Fi nafli, katika swala ya sunna tu, duna alfardhi, pasi na swala ya faradhi. Walaalla rajiha istihbabuhu, hakadha, walaalla rajiha istihbabuhu, na huenda, yani shekhe anaweka kauli ya kutaraji kheri, laalla, twataraji kutegemea hizi tofauti za wanavyoni, itakuwa kauli yenye nguvu, arrajih istihbabuhu, kulipendezesha jambo hilo, kwamba inapendezeshwa wanawake wanapokutana katika mikutano yao waswali swala kwa jamaa. Kwa hivyo katika hii masala tuna kauli tatu za wanavyoni, wala hatutamgomba sisi yule ambaye ataona kinyume na tunavyoona sisi kwa kutegemea na mashiko yake, hatutamgomba sisi. Muhimu asijifanye mbabe kwenye msimamo wetu, hilo tu ndo muhimu hilo. Ama sisi hatutamgomba katika msimamo wake, kwa tunafahamu ya kwamba masala ni mapana sana, shekhe anayapita kwa ufupi tu, anaeleza. Tuelewe ya kwamba kukutana wanawake mmoja wao akawa imamu, vipi atakuwa imamu? Tutaeleza kidogo eh? Atatoka mbele au atakaa nyuma au atakaa mwisho, atakaa kati na kati, itakuwaje? Acha hayo kwanza. Kwanza tuelewe tu hiyo masala yenyewe kwamba ndo washakutana gurupu harusini wapi, haya tutataka kuswali, basi tuswalini kwa jamaa, ukhti tuongoze hiyo, tuongoze hiyo. Wapo wanaoipitisha, ipo. Wengine wakasema hasa tujaiona hiyo, hamna. Na kwenye hilo wakagawana, wapo wanaona kwamba haipendezeshwi tu, wapo waliofika kusema makruhu, inachukiza kufanya hivyo. Mmeona wapi nyinyi wanawake mambo kama hayo? Wapo waliona hivyo. Lakini wapo waliona kwamba hili jambo linapendezeshwa, lakini si kwenye fardhi. Fardhi kila mmoja aswali kivyake, wanawake nyinyi. Sunna mwaweza kuswali kwa jamaa. Lakini anasema Sheikh Fauzani, walaalla arrajiha, na huenda kauli yenye nguvu, istihbabuhu, kulijuzisha hilo. Walimazidi alfaidati fi hadhihi almas'ala, na kwa ajili ya faida ya ziada. Walimazidi alfaida, kama kuna mtu anataka faida ya ziada fi hadhihi almas'alati, katika masala haya ya mwanamke kuwa wanawake kuswali kwa jamaa, yuraja, irejewe kitabu Al-Mughni cha Ibn Qudama, wal-Majmu' lin-Nawawi, na kitabu Majmu' ya Sharh al-Muhadhab ya Imam an-Nawawi. Kisha akasema wa tajharu al-mar'atu bilqira'ati idha lam yasma'ha rijalun ghairu muharamin, na atadhihirisha mwanamke kisomo cha Qur'ani idha, pale ambapo huyo imamu ndo anasalisha watu huyo, kama ndo swala itakuwa swala ya magharibi au swala ya isha au swala ya alfajiri au swala ya tarawehe, kama ataswalisha hivyo basi watajharu almal'atu au watujhiru, ndio tutakuja, atadhihirisha mwanamke bilqiraa, kisomo, atasoma alhamdulillah rabbi, sauti inakuja juu, maamuma wake amsikie.
Idha lam yasma'aha rijalun, pindi ambapo hawatomsikia wanaume, wamesalimika na amani kwamba kuna wanaume hivyo wanaweza kasikia. Ikiwa hivyo basi ruhusa anaweza kudhihirisha. Ghairu maharim, tena wanaume wenyewe wasiokuwa maharim zake, kama hawatomsikia basi anaweza kudhihirisha. Kama itahofiwa kwamba tukidhihirisha sauti watasikia wale wasiokuwa maharim, wale watu ambao wanaweza kumuoa mwanamke huyu, na huenda kwa sauti yake ndo zikaanza fitna. Dada yake nani huyo? Do, kumbe una dada ya sauti nzuri kama hivi we? Haya, yameanzia wapi hayo? Dada akasikilika anasoma Qur'ani huko. Basi kwa kuhofia fitna kama hiyo, anaambiwa bora atawasalisha watu wake, lakini kimya kimya, sauti chini chini hivi. Na imam mwanamke hatoki mbele, ikiwa ndo itapita hiyo kauli kwamba imamu mwanamke anaweza kuwaswalisha maamuma wake, basi kama ni swafu hii ndo ya kwanza, imamu anakuwa kati na kati hapa, ndio imamu wao anakuwa hivyo, hatoki mbele, anakaa kati na kati ya swafu pale, kisha wengine wanafuatia. Kama jamaa itakuwa kubwa, wengine watafuatia huko nyuma yao. Hivi ndivyo unavyokuwa uimamu wa mwanamke, kama ambavyo wanaswali watu ambao wako uchi, hawana nguo hata moja. Kama ikitokezea pahala hivyo, ndo kijiji hicho ndo mafakiri, kijiji kimeungua, au sijui ndo tuseme vipi, ikitokezea kwamba ndo hamna nguo hata moja, imamu hatoki mbele, imamu atasimama kati na kati, kati na kati ya swafu ya kwanza ya maamuma wake. Tayib, yubahu linnisai, inajuzu kwa wanawake wasizuiliwe, kwa sababu sheria imeruhusu na imeweka mlango mpana kwenye hili. Yubahu linnisai, inajuzu kwa wanawake alkhuruju, kutoka minal buyuti, kwenye majumba yao, watoke huko kwenye majumba yao, lisalati, kwa ajili ya swala, wakaja msikitini kuswali, maa rijali, pamoja na wanaume, wanakwenda kuswali msikitini pamoja na wanaume, fil masajidi, katika misikiti yao. Jambo hili linajuzu kisheria wala halina mushkila wowote, lakini wasalatuhunna fi buyutihinna khairun lahunna, na kule kuswali kwao katika majumba yao khairun lahunna, ni bora kwao wao. Mwanamke akija akiuliza swali utamwambia hivi, inafaa kwenda msikitini kuswali swala ya jamaa pamoja na wanaume? Inafaa, hakuna mushkila wala hakuna tatizo. Lakini je, ma huwa al-afdalu baina salatiha fi baitiha wa salatiha fi almasjidi, baina ya kuswali kwake nyumbani kwake na baina ya kuswali kwake msikitini, kipi kilichokuwa bora? Anaambiwa ukiswali nyumbani kwako ni bora, fadhila zinakuwa nyingi zaidi kuliko kwenda kuswali msikitini. Jamaa, mwanamke ni ndani, mwanamke ni nyumbani, kutoka ni dharura tu. Hebu tuone. Qala faqad rawa Muslimun fi sahihihi, kwa hakika amesimulia Imam Muslim katika sahihi yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, annahu qala, kwamba yeye amesema, la tamna'u ima Allahi masajid Allahi, msiwazuie wajakazi wa Mwenyezi Mungu, yani hawa wanawake ndio makusudio, msiwazuie vijakazi vitumishi vya Mwenyezi Mungu ambavyo ni vya kike, masajid Allahi, kuwazuia na misikiti ambayo ni majumba ya Mwenyezi Mungu. Katika riwaya imekuja, atakapoomba ruhusa mke wa mmoja wenu kumuomba mume wake ruhusa ya kwenda msikitini kuswali, fala yamnaaha, basi asimzuie. Hadithi illam akun mukhtia ya Abdullah ibn Umar, asimzuie. Pale palikuwa pana mwanawe Abdullah ibn Umar, akasema wallahi lanamnaahunna, wallahi tutawazuia. Baba anasimulia na pahala mwanawe yupo, anasema Mtume tumemsikia anasema, atakapoombwa ruhusa mmoja wenu nyie wanaume na mkewe, nataka kwenda msikitini kuswali, asimzuie. Mtoto kainua sauti pale pale, akamwambia wallahi lanamnaahunna, na kuapia kwa Mwenyezi Mungu tutawazuia. Abdullah ibn Umar Kakasirika, akabadilika pale pale, akamwambia uhadithuka an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa taqul lanamna'ahunna, mimi nakuhadithia hadithi ya Mtume, nakwambia Mtume kasema hivi, wewe unasema utazuia. Fasabbahu sabban shadidan, akamsema vibaya. Kwa lugha yetu ya Kiswahili anasema akamtukana, akampaka kweli kweli, maneno mazito mazito. Asema msimuliaji wa riwaya hii, ma raaituhu yasubbuhu mithla hadha qattu, au kama jaa fi riwaya, sijawahi kumuona akimtukana au akimsema vibaya, akimshambulia mfano walivyomshambulia hapo. Lakini wanasema wanavyona wenye kufasiri, kwa sababu huyu mtoto aliona zile zama zilivyobadilika, sio zama za Mtume tena, zama zilivyosogea mbele. Taona baadhi ya mariwayati ya Mama Aisha na wengineo, zama zilivyosogea wanawake walibadilika, wakawa wanatoka sio ile stara ilivyokuwa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watoka wamejipamba pamba, wamejifanyeje fanyeje, mtoto ukamchukua wivu. Asa mimi sipingi hadithi ya Mtume kwamba Mtume kasema tuwaruhusu, mimi ndo nampinga hatuwaruhusu. Sipingi hadithi, lakini kwa ule wivu wa kijana dume hasa nimruhusu mke wangu aende kwa hivi walivyo, na akakutane na mashoga, pengine mkewe mustakima, lakini aende akakutane na mashoga huko wakamharibu. Kuanzia siku hiyo ndo akaja kanuna, ha, vipi mekuruhusu ende msikitini ukaswali, mbona umerudi mashavu yameumuka? Wenzangu wote huko ndo wameolewa, mimi mfungwa humu ndani. Yametoka wapi hayo? Wenzangu nimekwenda nimeona mwingine katia kachora hivi, mwingine mimi kupeleka ukaswali, mekuruhusu ukaswali, so ende ukatazame piko za watu wale ukatazame nini? Basi akatiwa maneno kwa oh, mwenzangu ndo umeolewa na shehe, lakini tena kwa hiyo too much tena. Too much, too much, too much, mpaka ikafikia hivyo. Kwa hivyo ikifikia wakati huo ndio huyu mtoto akamwambia, a, mimi wangu stoi kabisa, mimi wangu stoi, tukaharibi, arudi kishaharibika, mimi wangu stoi. Hadha shay. Lakini riwaya za hadithi zenye kuonyesha ruhusa, akitaka mpe, pamoja na kuhofia fitna, na pamoja na wewe uelewe mume, pamoja na mke mwenyewe aelewe ya kwamba bora zaidi kuswali nyumbani kuliko msikitini, bora kwake, sababu mwanamke ni nyumbani. Waqarna fi buyutikunna. Qalat la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wajakazi wa Mwenyezi Mungu misikiti ya Mwenyezi Mungu. Waqala alayhi salatu wassalam, la tamna'u an-nisaa, msiwazuie wanawake an yakhrujna, watoke au kutoka, msiwazuie kutoka ila almasajidi, kuelekea misikitini, lakini wabuyutuhunna khairun lahunna, nyumba zao ni bora kwao, swala yake nyumbani ni bora kwake. Hadithi hizi ndipo akamalizia kusema Sheikh Fauzani, rawa Ahmad wa Abu Daud, kisha akasema fabaqauhunna fil buyuti, basi kubakia kwao katika majumba, wa salatuhunna fiha, na kule kuswali ndani ya hayo majumba yao, afdalu, ni bora zaidi, lahunna, kwao wao wanawake, min ajli tasatturi, kwa ajili ya kufanyaje? Kwa ajili ya kujistiri. Sinaya hifadhi ya mtoto wa kike. Waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Hivi ndivyo alivyoambiwa wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa anahusika katika hilo kila ambaye ni mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo hii masala tunaifungia kwa mtindo huu: mwanamke anaruhusiwa au haruhusiwi kuja msikitini kuswali pamoja na wanaume? Aljawabu inajuzu, inajuzu. Lakini bora ipi? Bora baki nyumbani aswali nyumbani, bora baki nyumbani. Lakini hichi kipimo hichi kwa awamu nas ni kinyume. Sema watu wanaswali tarawehe msikitini, watu wana hivi, watu wana hivi. Wallahi tarawehe ya nyumbani kwa mwanamke ni bora kuliko msikitini, kwa kuhofia fitna. Wanawake ni viumbe dhaifu sana, wakikutana wenyewe kwa wenyewe, na udhaifu unazidi zaidi wanapokutana na wanaume huko mitaani. Tayib, hadha wa idha kharajat ila almasjidi, na pindi atakapotoka kuelekea msikitini. Sasa wewe mume ushamruhusu, nenda msikitini. Wa idha kharajat ila almasjid lisalati, Na atakapotoka kuelekea msikitini kwa ajili ya swala, fala budda, basi hapana budi, min muraati aladabi talia, kuchunga, muraat, kuchunga au kuhifadhi, aladabi talia, adabu zifuatazo. Ndo anatoka sasa huyo anakwenda msikitini, anaambiwa haya basi chunga adabu hizi zifuatazo. Cha kwanza, takunu mustatiratan bithiyabi walhijabi alkamil, awe huyu mwanamke ni mwenye kujisitiri kwa nguo na hijabu iliyo kamili, kama tulivyosoma huko nyuma. Avae mavazi na hijab. Hijab manake ni stara, kizuizi kinachomzuia yeye kutokana na wale watu kumtazama, kufaidi mwili wake. Takunu mustatiratan bithiyabi, awe mwanamke huyu amejisitiri kwa nguo, walhijabi, na hijabu alkamil, iliyokuwa kamili. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, kana nisau, walikuwa wanawake, yusallina maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wanaswali pamoja na mtume Mwenyezi Mungu msikitini, yani wanakwenda msikitini kuswali pamoja na mtume. Thumma, kisha baada ya kuswali, yansarifna, wanaondoka. Swala imemaliza, wanaondoka, wanarudi majumbani mwao, mutalaffiatin, wakiwa wamejizonga, wamejifunika, bimurutihinna, matambara yao. Almurut yani almirtu ni tambara ambalo ni murabba lenye pande nne, kwa Kiswahili tunaita shuka. Lile shuka unalotandika wewe kwenye kitanda chako lile, bila shaka huwa na pande nne, basi ndiyo almirtu, tambaa hivi fulani. Wale wanawake wakitoka katika zama za Mtume swalla sallama, ndo ashavaa mabuibui yake na manini, kisha huwa na hiyo mirt, shuka la juu la kujizongea hivi. Tunafahamiana vizuri? Anajizonga na shuka la juu. Wewe sema kwamba basi itakuwa hivi hiyo, basi itakuwa hivi hiyo, hiyo ni kwako wewe hiyo. Lakini zama hizo ilikuwa hivyo. Ndo zama hizo wanaume ni maswahaba, wanawake maswahaba, na Mtume yupo. Basi watu walikuwa makini kama huo. Leo zama hizi mwanamume ni mimi na wewe, na wanawake ni hawa, na mtume hamna. Labda daraja bovu, sijui yupo mpaka leo le? Ha? Hajafa bado? Haya, hapo daraja bovu nasikia kuna mwenda wazimu mmoja aita mtume, sijui. Tena mwanamke yule? Yule mwanamke ashakufa? Amina sijui nani? Naona kazimika kidogo, au ashapata mume? Mtume ana mume. Haya. Kwa hivyo si mitume, ni kujidaidai tu, eh? Na sasa ni sote tunafahamu ya masala. Kana nisau, walikuwa wanawake, yusallina maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wanaswali msikitini pamoja na mtume. Thumma, kisha baada ya kumalizika swala, yansarifna, wanaondoka hali ya kuwa mutalaffiatin, hakadha mansub, mutalaffiatin hala kaunihim, hala kaunihinna mutalaffiatin, hali ya kuwa wamejizonga, wamejifunika, bimurutihinna, matambara yao, tambara la pande nne. Ma yaarifuhunna, ma yu'rafna, hawatambulikani, hawajulikani, min alghalas, kutokana na ile ghalas. Na ilikuwa ni swala alfajiri, na alghalas maana ni ile giza la usiku kabla ya kupambauka ile alfajiri kaingia weupe. Kwa hivyo wanawake wakaenda mpaka alfajiri kushuhudia zama hizo, zama hizo alfajiri watu wanaiwahi jamaa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini mahalu shahidi katika hii riwaya ni ile mutalaffiat, ndipo alipopataka Sheikh, ndio maana akasema atoke mustatiratan bithiyabi walhijabi alkamil, atoke na nguo na hijabu iliyokuwa kamili. Dalili ni nini? Mutalaffiatin bimurutihinna, kule kuwa wanajifunika gubigubi yale maguo yao. Jambo la kwanza ni hilo. Jambo la pili, kama ndo anatoka anakuja msikitini, hatumzuii na mumewe ndo kishamruhusu mwenyewe, lakini antakhruja ghaira mutatayibatin, atoke huyo mwanamke lakini pasi na kujitia manukato.
Pasina kujitia at-tatayyub. At-tatayyub ni kujitia mafuta mazuri, na katika mafuta mazuri ni udi. Udi ni mafuta mazuri vile vile, maana ndo nanukia eti. An takhruja ghaira mutatayibatin, atoke mwanamke huyo hali ya kuwa si mwenye kujitia mafuta mazuri. Anasema liqaulihi sallama, Mtume kasema la tamna'u imaa Allahi masajid Allahi, msiwazuie hao wajakazi wa Mwenyezi Mungu misikiti ya Mwenyezi Mungu. Wal yakhrujna tafalatin, sawa, na watoke wanawake hao wasiwe na manukato. Hiyo ndio tafalat, eh? Wasiwe na manukato ndio maana yake. Rawahu Ahmad wa Abu Daud. Kisha akasema wa maana tafalat, na maana ya hili neno tafalat ay ghaira mutatayibat, hali ya kuwa hawajafanya nini? Hawajajitia manukato wala hawajadhihirisha mapambo. Tumeelewa vizuri hadithi? Msiwazuie kwenda misikitini, lakini wakitoka waliyakhrujna tafalat, watoke hali ya kuwa hawakujitia nini? Manukato. Jana ilikuwa nyumbani pale pana mafundi wanajenga. Ghafla akapita mtoto mmoja wa kike. Mafundi wako juu huko wanajenga juu yani. Kapita mtoto wa kike pale, kashapinda kona huko kama dakika mbili hivi, harufu yake bado ipo pale. Sasa kuna fundi moja pale likastahamili mpaka mwisho ikabidi likaanza. Unajua mafundi mara nyingi huwa wanaongea ongea upuzi upuzi. Mimi niko pale na ni harufu ilikuwa harufu kweli kweli. Yaani katupitia sisi mimi tayari kizunguzungu. Yaani kama maana kwa mafuta makali yanakuwa wakati mwingine mpaka yanazungusha kichwa, vichwa vibovu hivi. Shaanza kuzeeka. Mtoto wa kike kapita kishapinda kona, rafiki yangu. Harufu yote katuachia pale. Basi kuna fundi moja khabithi kule juu, nani huyo? Anaambia wewe mche Mola wako wewe. Ustazi bwana. Katia kwa ajili yetu huyo. Allahu Akbar. Sheikh wewe. Ni kweli, lakini ndo katia kwa ajili ya watu, ndo faida yake hiyo. Yule mwanamke kama angejua kwamba huku imetokezea hivi, oho, bichwa akirudi nyumbani hapiti mlangoni pale. Kwa sababu kashafanikiwa, si ndo katia watu wamsikie. Nikamwambia hiyo ni ishara, ni dalili ya kwamba yule kashafanya zinaa. Hatujui atazini na wangapi, lakini anamwambia Mtume kasema hivyo. Umesikia hiyo? Mwanamke akitoka akitia mafuta mazuri ili watu wamsikie, wakisha kuanza kusema hao zinaa hiyo. Kwa hivyo shazini naye yule, oh, sasa mimi simu, sijui. Naambia haya wewe humo, lakini yeye ndio yumo yule. Umefahamu vizuri? Hii kesi nzito. Sasa makosa mengine yafanyika, wanatoka wanakuja msikitini. Huyo ndo anatoka kwenda kupirika zake huyo. Mwingine anakwenda wapi? Msikitini hivyo. La, haifai. Qala wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi imetoka kwa Abu Hurairah radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume kasema ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote yule, asabat bukhuran, atakayejitia udi, asabat, atakayejitia au akajipaka au akajifukiza, lugha yote atakayotumia, bukhuran, manukato, na sana hii inakuwa ni udi. Fala tashhadanna maana, basi asishuhudie pamoja na sisi al-isha al-akhira, hii swala ya isha ambayo ni inaitwa kwa jina jingine al-akhira, ambayo ni swala ya mwisho, yani watu wanaswali kisha wanakwenda kufanyaje? Wanakwenda kulala. Haya, Mtume kataja swala ya isha, makini makusudio ni kwamba asije msikitini hapa, ndio maana yake hiyo. Atakayejifukiza udi, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, asabat bukhuran, atakayejifukiza udi akajitia mafuta mazuri, fala tashhadanna ma'ana al-isha, asishuhudie pamoja na sisi swala ya isha al-akhir ambayo ni mwisho. Rawahu Muslim wa Abu Daud wa Nasai. Wa rawa Muslimun, na amesimulia Imam Muslim min hadithi Zainab imraati ibn Mas'ud, kutoka katika hadithi ya Zainab mwanamke wa Ibn Mas'ud, anasema idha shahidat ihdakunna almasjida, pindi atakaposhuhudia mmoja wenu nyinyi wanawake, ihdakunna, mmoja wenu atakaposhuhudia msikitini, yani atakapokwenda msikitini kuswali, fala tamassa tibatan, basi asishike manukato, bimaana asijitie manukato. Sawa eh?
Qala al-Imamu Shaukani, amesema al-Imamu Shaukani fi Naili al-Awtar, katika kitabu chake Naili al-Awtar, fihi dalilun, katika hadithi hii kuna dalili ala anna, juu ya kwamba khuruja nisai ila almasajidi, kule kutoka wanawake kuelekea msikitini, innama yajuzu, hakika itajuzu kufanya hivyo, watoke wende msikitini, itajuzu idha lam, pindi ambapo lam yashab dhalika ma fihi fitnatun, pindi ambapo haikusuhubiana kitendo hicho na kitu ambacho ndani yake kutakuwa kuna fitna. Tazame hii istimbatu vizuri, ndio tunafungia mazungumzo yetu hapa. Hii ni istimbatu, sio? Istimbati hii anasema Al-Imamu Shaukani rahimahullahu ta'ala, ukitizama haya maelezo ya kisheria utaona kwamba kuna dalili ya kwamba itajuzu mwanamke kwenda msikitini kuswali endapo lile tendo lake la kwenda msikitini halikuambatana, lam yashab dhalika, halikusuhubiana tendo lake hilo la kwenda msikitini maana kitu ambacho fihi fitna, ndani yake kuna fitna. Wama huwa fi tahriki alfitna, na kitu chochote kile ambacho fi tahriki alfitna, kipo katika kuzitahrik, kuzitikisa au kuziamsha fitna. Sawa eh? Nahwa albakhur au nahwa albukhur, mfano wa udi. Nini makusudio? Makusudio Mtume kasema udi usitiwe udi, lakini hii ni ishara ya kwamba sio udi tu, vyote ambavyo maana hapa Mtume anadhibiti fitna. Ukitia yale manukato yale, ndio sikia fundi yule alivyoanza kuleta mambo ya kipuzi puzi, asemaje? Ah, nani huyo? Umeelewa vizuri? Ah, mashallah, kishapinda lakini bado katuachia harufu kadha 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 kadha. Umeona fitna ilivyoanza hivi? Mwingine angeshuka hapo akaacha tofali akaenda kuomba namba kule, ndio ashuka anaenda kuomba namba, ndio fitna inaanza hivyo. Angepita mtu ananuka kwapa kwa mfano, angeshuka angesemaje? Pita mbio mbio bwana we, tunukisha kwapa. Lakini mwenye manukato amfate, si unaelewa kitu kama hicho? Ndio fitna zinaanza hivyo. Sasa istimbati inakuja, sio udi tu, chochote kitakachokuwa hichi kinaamsha fitna. Nguo ya kubana, nguo ya mapambo hazikutajwa, lakini zitaamsha nini? Zitaamsha fitna. Basi hiyo ni dalili kwamba mwanamke akitaka kwenda msikitini hayo mambo yasikuwepo, kwa mujibu wa hadithi hii. Anasema waqala, na akasema al-Imamu Shaukani, waqad hasala min al-ahadithi, na kwa hakika imepatikana kutokana na hizi hadithi tulizosoma, anna al-idhna linnisai min ar-rijali ila al-masjidi, ya kwamba kule kutoa idhni kwa hawa wanawake, yani kuwaruhusu wanawake min ar-rijal, hiyo idhni inayotoka kwa wanaume ila al-masajid, wanawake kuelekea msikitini, basi idhini hiyo itapatikana idha lam yakun fi khurujihinna, pindi ambapo haitokuwepo kwa kule kutoka kwao, ma yad'u ila alfitnati, kitu ambacho kitaita au kitapelekea kwenye fitna, min tibin, kuanzia manukato, au huliyin, au mapambo, yani herini, vikuku, bangili zikadhihirika, au huliyin au ayi zinatin, au mapambo mengine ya aina yote. Intaha, amaliza hapo maneno yake. Kwa hivyo kwa ufupi maneno haya alimamu Shaukani yanatufahamisha kwamba pana istimbati ya wanawavyoni. Haya maneno ya mwisho anasema waqad hasala min al ahadithi, imepatikana kwenye hizi hadithi, bimaana ukizingatia hadithi zinaonyesha kwamba idhini ya kuruhusiwa mwanamke, mwanamme amruhusu mke wake kumpa idhini kuja msikitini, endapo haitokuwepo kwa kule kutoka kwao kwenda msikitini, isipatikane jambo lolote litakaloita kupelekea katika fitna, manukato, mapambo na aina nyingine zozote za mapambo kama nguo zenye maua na vingine na vingine na vingine. Ila huna naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.